Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wapenzi watukufu wa Islamu, kuna baadhi ya Waislamu ambao kwamba kuna kauli ambazo kwamba wanazisema wenyewe wakijidhania kwa kauli zile wako katika usawa, lakini kwa hakika hawako katika usawa. Kauli zenyewe ni hizi: afadhali sisi ambao kwamba hatuswali kuliko nyinyi. Wewe Muislamu, afadhali yako iko wapi? Wewe humwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, humsujudii Allah subhanahu wa ta'ala, huku unajifakhiri na kujipiga kifua kwamba afadhali wewe. Afadhali yako iko wapi? Tizama Allah subhanahu wa ta'ala aliposema fawailun lilmusallina, ole wao, onyo kwa wale ambao kwamba wanaswali. Hawa wanaswali ndiyo, lakini wamepewa onyo katika swala zao, wazifanyie marekebisho. Wale ambao kwamba wanaziswali swala zao kwa kuibia ibia, wanaswali swala zao kwa kupuuzia, wanaswali swala zao nje ya wakati, wanaswali swala zao kwa ajili ya kuwaonyesha watu, hawaswali kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anawaambia fawailun lilmusallina, watu hao wenye kuswali namna hiyo basi wameonywa. Ikiwa hawa wameonywa lakini wanaswali, je, wewe Muislamu ambaye kwamba hauswali kabisa? Muangalie Iblis alivyolaaniwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Amelaaniwa na Allah subhanahu wa ta'ala kwa sijida moja tu ambayo kwamba ameamrishwa kumsujudia Adam alayhi salam, si ya kumsujudia Allah subhanahu wa ta'ala. Sijida hii ni kwa ajili ya heshima kwa Adam alayhi salam, akakataa, ikawa ndo sababu yake yeye kutolewa katika rehma za Allah subhanahu wa ta'ala na kulaaniwa. Ikiwa Iblis alilaaniwa na sijda ambayo kwamba si ya kumsujudia Allah subhanahu wa ta'ala, mimi na wewe ambaye kwamba hatutaki kuswali, tunajipiga vifua kisha tunajifakhiri kabisa. Iblis katika lakabu yake anaitwa Abasajida, baba la kusujudu. Wewe unamshinda Iblis, lakini mtizame katika ibada zake zote alizozifanya, heshima ya kumsujudia Adam alayhi salamu alilaaniwa. Mimi na wewe tutalaaniwa namna gani hatutaki kumsujudia Allah subhanahu wa ta'ala? Kwa hivyo ikiwa wako baadhi ya Waislamu wako na kauli kama hizi mbaya mbaya, waweze kurekebisha akwali zao na kutubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kuleta toba ya kikweli kweli. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.